Hali yangu ilivyo na nini, lazima angalau uingie mara huku utafute tafute hela ndio upate angalau kimkono kwenda kinywani. Bila hivyo hali ni ngumu, sio maisha yangu mwenyewe yalivyo. Kwa lazima nitafute tafute chochote kitu ili mambo yaende.
Si unajua nishakumisi tupige story nini eh? Si unajua?
Sawa, nitakuja, hamna shida. Nitakuja tu siku nyingine.
Sawa.
Basi hamna shida, mimi ngoja nielekee huko nakoenda.
Haya, poa.
Zulfa siku hizi amebadilika sana. Sijui nini kimembadilisha huyu mke wangu, au inawezekana kuna mtu anayemchanganya, na sijui nifanyeje ili niweze kumbadilisha arudi kuwa yule Zulfa wangu wa zamani, Zulfa ambaye tulikuwa tunapendana sana na tulikuwa tuna mahaba mazito. Ananichanganya sana ise. Da, sijui nani anayemchanganya, sijui ni kinyago gani anayemchanganya mke wangu. Da. Yaani nyumbani kumekuwa hakutamaniki kabisa. Nikienda namkuta amenuna, nikifanya hivi ananijibu vibaya. Sijui nifanyeje nimrudishe Zulfa wangu. Da.
Mume wangu wao.
Acha maigizo yako
Kutwa nzima mume wangu sijakuona kwa ananisukuma. Kwani shida nini?
we Zulfa. Hivi tangu lini hizi siku za katikati ukaanza kuniwao mimi? Zulfa ambaye napita hapa na kusalimia hunijibu. Hivi umeanza lini kuigiza?
Hapana mume wangu, mimi ni yule yule wa siku zote.
Umebadilika sana Zulfa. Tatizo yani mimi siwezi kukuamini. Yaani wewe bwana hapa ninavyokuona unaniigizia. Kwa jana wewe simekusalimia ukashindwa kuitika.
Sikuigizii mume wangu.
So wewe juzi nimekuomba chakula nikakuta jikoni hamna kitu.
Hamna, ni mawazo yako tu mume wangu. Ndio yule yule mke wako.
Hamna cha mke wangu, hamna cha nini.
Jamani mume wangu.
Subiri, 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 subiri. Siwezi nikaamini kabisa maneno yako unayoyasema. Yaani mimi mapenzi ni kama vile mimi na wewe, yani kama ameshaisha tu tunaishi kama tunaishi tu.
Usinihukumu hivyo, mimi ndio yule yule mke wako jamani mume wangu.
Niache bwana. Endelea kuniigizia tu, unaniigizia igizia tu. Kama kweli unanipenda ungekuwa unaninyima chakula. Unaacha kunisalimia na kunisalimia humu ndani. Hayo maigizo yako na nitajua tu nini kinachokutia kiburi. Utaona. Nikaiti mume wangu unaniigizia kabisa kile rahisi namna hiyo. Mimi nakuangalia tu. Mimi nishajua na naendelea kupeleleza. Na nikijua tu tamalizana.
Kila nikijitahidi kujisogeza kwa Bakari anakuwa mbali na mimi. Unanisaidiaje hapo dada yangu?
Unajua, labda unakosea. Binadamu wengine wanapenda kuonyesha upendo kwa vitendo, hisia. Je, una mapenzi ya dhati na yeye? Na kama utashindwa hivyo, tumia basi njia ngumu, mfanye apoteze kila kitu anachokitegemea na akose pa kwenda isipokuwa kwako.
Sawa dada, nitafanya hivyo.
Kuna nini jamani? Mbona? Karibu.
Mbona
Haya haya. Tulia.
jamani,
Tulia chini babu, watu hatuchekeshi. Vipi babu?
sawa jamani.
Ninachotaka ni hela.
Acha kuzingua, sisi tunataka hela.
Tulia sasa
Hatutaki
Tunachotaka ni hela.
jamani.
mambo mengine babu.
Tulia sasa, tusikilizane jamani.
Oa, toa hela mwangu, toa hela. Oa chap chap, oa tutaje kushangaa hapa, toa hela mwangu.
Chapchapu babu, unatukawiza, toa hela.
Toa hela ofisa, vipi mbona tuchelewesha?
Alafu angalia, toa hela chapchapu basi.
Jamani.
Nataka hela.
Jamani tusikilizane jamani.
Tusikize nini babu?
Hela umeweka wapi?
Faster, fanya faster vipi?
Hela tunachotaka sisi ni hela.
Eh?
Tusikilizane jamani.
Hela umeweka wapi?
Hasa mimi maskini muuza maji. Mimi nitapata hela wapi jamani?
Je, ndio mnakuwaga mna hela babu vipi?
Hela umeweka wapi? Eti.
Toa hela babu faster, tucheleweshe bana.
Oa, hem toa hela.
Sisi tuna mambo mengi ya kufanya.
Toa hela, toa hela. Hebu msachi huyo atoe hela sana,
Oa msache, msache.
Haya natoa hela.
tuchelewesha bana.
Faster babu vipi?
Haya.
Faster toa hela.
Toa hela.
Haraka bana vipi?
Tulia, oa toa hela.
Tuchelewesha mbona huyu?
Jamani, naombeni msamaha jamani.
Hawa wanakuwaga na hela hao.
Jana basi na nataka. Acha tuende. Mimi nataka mniachie maisha yangu.
Haya, toa hela, toa hela.
Na hapa.
Haya, toa hela.
Kama shida ni. Sasa
Fanya faster vipi?
Oa, hapana chapu.
Hatuchekeshi hapa.
haya, mimi hela ndio ndio hiyo hiyo.
Oa, huyu mtoto ana hela hizi ndogo hizi mwangu.
Hela ndogo hii babu vipi? Mbona hela ndogo ofisa?
Ongeza hela, ongeza hela,
Ongeza hela
Oa, toa
ongeza
mwanangu, vipi
hela.
hela, unatoa hela unatuchelewesha, ongeza hela.
unachelewesha? Kwa babu.
Oa, unatoa hela utoi?
Jamani, naomba msamaha.
Babu nakupiga beto la tumbo.
Ongeza hela.
Leta hivi mchele hivi.
Ile hizo msamaha.
Harakisha.
Hasa
Toa na zingine babu, huna hela.
nimalize nimaliza hela mimi jamani.
Ngoja niingie mwenyewe mimi.
Mbona mnakuwa mnanionea hivi eh? Nimaliza hela.
Sasa sikiliza. Sasa sikiliza nikwambie, ole wako ukatae msaada utakaopewa. Hii hapa itakuwa kama vile tu trailer. Sio unaelewa?
Nishaelewa.
Oya ose, tuondokeni.
Oa, sikiliza. Oa hamna kukataa. Au unasemaje? Wapenyewe sheria ipite.
Imeisha.
Au unasemaje?
Tuondoke ofisa, tuondoke, kashaelewa huyo.
Oa hii ni trailer, mkanda mzima unakuja.
Oya tutembee.
Kwenye vipara utatuchekesha. Au unataka?
Ah. Hodi hapa.
Karibu.
Asante, vipi Zulfa?
Safi kwema.
Salama tu za hapo.
Nzuri wazima.
Sisi wazima kabisa. Naona mnapendeza tu, mnazidi kuwashosha vyombo nini.
Mbona uko mwenyewe leo?
Leo niko mwenyewe, si unajua nani toroli langu leo lilikuwa limeishiwa upepo. Kwa hiyo tairi moja ilikuwa limeishiwa upepo, nikaona nitembee tembelee kwa wateja wangu nyie, wateja wangu wa permanent, ili nichukue chukue order ili kesho niwaletee maji. Si unajua huwezi kuishi bila kuokota okota.
Odi.
Jamali hayupo.
Jamali hayupo? Na wewe mume wako wewe bana waga jau sana. Sema akijaribika kitu. Jana afu nilikuwa nimetaka kusahau. Jana nimepita sokoni nimekutana na mama yako analalamika sana, mara huendi kuwaona na nini. Nikasema mbona sio kawaida yake ya Zulfa hii. Nilikuwa nishakuzoea ni Zulfa ambaye kila siku unaenda kuwaona wazazi wako na nini na nini. Lakini nimekutana jana analalamika sana mpaka nimeshindwa kuelewa changamoto ni.
Nitajitahidi hizi siku mbili tatu niende nikawaone.
Shehe. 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 Odi. Shehe.
Haya bwana, mimi kilicho kwa kimenileta ndio hicho, na naona nimeshamaliza. Mimi hapa naenda niende nyumba ya jirani hapo na wengine wote ambao waga nawapelekea pelekea maji, nichukue chukue oda ili kesho asubuhi niwaletee maji. Si unajua?
Sawa Bakari, tupo.
Hatuwezi kuishi bila kuokota okota. Bana mimi naenda.
Haya, karibu.
Haya.
Odi. Odi.
Habari za jioni Bakari.
Salama Zulfa, niambie.
Safi.
Kwema.
Kwema. Nimekuwa kama bahati kuonana na wewe hapa. Kuna kitu nitaka kukwambia kwa sababu toka jana ni kama tu bahati kuonana na kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani sasa ambacho unataka kuniambia? Mimi ndio huyu hapa sasa, niambie.
Kuna kitu nataka tu nikwambie.
Ni kitu gani sasa?
Wewe kijana, hivi aliyekupa ruhusa kuongea na mke wangu nani? Na kuuliza wewe.
Blaza, samahani. Mimi huyu hapa nilikuwa natokea hivi kuna harakati zangu. Nafika hapa nikakutana naye. Mimi hata mtu amekuja amekusemesha. Utachaje kuongea naye?
Kwa unafanya biashara ya kuuza maji na kuwa na wake za watu, si ndio?
Mimi sio kwa nia ubaya.
Roya, nisikilize. Mazoea na mke wangu iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa vizuri?
Hamna shida. Mimi sijui nani.
Acha ujinga, wewe tuondoke.
Mdogo wangu, mbona uko katika hali ya mawazo hivyo? Shida nini?
Wewe acha tu dada, ni binadamu. Ni shida sana dada.
Niambie.
Shida ni dada Bakari. Yaani Bakari haingii kwenye mfumo kabisa dada. Yaani nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu kumvuta Bakari lakini imeshindikana kabisa dada.
Binadamu wengine ni wagumu sana, lakini siwezi kuruhusu mpango wako uharibike. Kuna njia moja ya mwisho.
Ni njia gani hiyo dada?
Mfanye akose usingizi, mletee ndoto mbaya, akili yake izoofike mpaka akose namna ya kukupinga.
Sawa dada, atafanya hivyo.
Ina maana Zulfa ndio Leila?
Shehe, nisikilize vizuri. Siku hizi mke wangu amebadilika sana. Siku hizi amekuwa na vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu ambavyo kabisa yani kwa hali ya kawaida nashindwa kuvielewa kabisa.
Hiyo hali imeanza lini?
Imeanza hivi karibuni. Kuna wakati namuona kabisa macho yake yanabadilika, anang'aa sana, yaani tofauti na binadamu wa kawaida. Lakini sio hivyo tu, Usiku wakati nimelala, mimi nilikuwa nimejifanya kama nimesinzia, yeye akaamka. Akaa anajitazama kwenye kioo.
Kwenye kioo?
Uso wake uling'aa tofauti na binadamu wa kawaida kwa sekunde kadhaa, baadaye ukarudi.
Rafiki yangu, kwa kweli hilo sio swala dogo, inabidi nifanye uchunguzi zaidi kwa maelezo yako hayo. Lakini katika kujiangalia kwenye kioo hakuna kitu kingine unaweza ukatambua labda juu ya changamoto ya mke wako?
Kingine hapana, lakini kuna tatizo moja.
Lipi tena?
Hilo tatizo ni juu ya yule kijana muuza maji anaitwa Bakari.
Bakari?
Nimeona ni kama kuna mazoea fulani hivi yaliyopo kati ya yeye na mke wangu. Yaani siku hizi mke wangu ni kama amepunguza sana ukaribu na mimi na ametengeneza ukaribu mkubwa sana nao kijana Bakari.
Bakari. Sasa hapo ndo umenifungulia mwanga, yani umenipa mwanga. Inabidi nifanye uchunguzi kati ya huyo Bakari na mke wako, kuna nini katikati. Huyo ndio chachu ya mke wako kuwa na matatizo kama hayo, machangamoto madogo dogo.
Yaani ndio maana nakuaminia sana shehe wangu. Na naomba unisaidie juu ya hili. Maana mimi mke wangu nampenda kweli.
Limekwisha kijana, limekwisha kabisa. Limekwisha. Na kusaidia kwa jinsi tulivyokuwa karibu.
Nashukuru sana.
Cha msingi ni mawasiliano. Tuwe karibu na mawasiliano kwa changamoto inayoendelea kujitokeza kwenye familia yako.
Yaani haina tatizo.
Malueleo unapomwona anapomzidizidi, vitu vingine, changamoto vyote vile, nijulishe mara moja. Mimi nakusaidia kwa moyo mmoja kabisa. Pole sana, nakuona umezofika sana kwa tatizo hilo. Hatua uliyoichukua kuja kwangu mara moja imekufanya uokoe ndoa yako.
Kushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Kingine
Hapana, sina zaidi ya hilo shehe wangu.
nimemaliza.
Yaani naomba unisaidie sana.
Hilo dogo sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Na siku nyingine kabisa.
Asante, ngoja nipumzishe. Nashukuru. Asante.
Bwana, karibu sana.
Mdogo wangu, hivi unajua kilichokuleta hapa duniani? Mbona unazidi kumfanya Jamali aendelee kukutilia mashaka? Kwa nini kila siku nakushauri swala moja hutaki kunielewa? Usilifanye na mimi nikaingia kwenye matatizo, kwa sababu hili jambo tunalifanya mimi na wewe. Jitahidi kumuonesha mapenzi Jamali ili aendelee kukuamini, mdogo wangu.
Sawa dada, nimekuelewa, lakini mimi Jamali simpendi kabisa dada. Yaani najitahidi kweli, lakini dada nimeshindwa. Jamali mimi simpendi dada. Bakari ndio yupo kwenye moyo wangu dada. Najitahidi kumpenda Jamali lakini
Jaribu, jaribu hata kama umpendi, jaribu. Najua umpendi, lakini uko hapa kwa ajili ya wewe kutimiza lengo lako.
basi tu kwa sababu unanisisitiza wewe dada yangu, tajitahidi tu kumpenda Jamali, lakini Bakari ndio furaha yangu maishani mwangu mimi dada. Marahaba, kwema
Dada.
be.
Dada, mbona nipita shida sikuelewi sasa hivi? Hapo zamani ulikuwa unakuja nyumbani, sasa hivi yani haujaonekani. Hapo nilikuwa naelekea kwako.
Ni kweli mdogo wangu. Sasa hivi yani maisha yashanichanganya kabisa mdogo wangu. Mimi nikipata muda nitakuja kuona nyumbani huku na kuelekea naelekea kwa rafiki yangu tuongozane. Vitoka vitu tuenda nyumbani.
Haya,
Sawa. Wazima lakini uko nyumbani.
wazima.
Huwa likigundua kama linafuatiliwa na binadamu yote yule, linaweza likatudhuru sisi sote kabisa na tukatoweka duniani kabisa.
Shehe wangu, mimi niko tayari kwa lolote, ili mradi tu niweze kujua undani wa hilo tatizo na namna ya kulitatua. Naomba tu tujue nini kiini na hatima hilo tatizo ni lipi.
Kuna maneno nitakayokupatia ukazungumze mbele yake. Kama ni kiumbe wa kawaida hauwezi ukaona dalili zote zile mbaya, lakini kama ni jini, kwanza huwa yana hasira sana. Mshituko utauona, mtetemeko utauona, macho yatabadilika, mwili utabadilika. Yaani sijawahi kukutana na tatizo la mtu yoyote ambalo niweza kumsaidia lenye kufanana kama la kwako.
Shehe wangu, usiwe na wasiwasi na mimi. Naomba niambie tu maneno. Mimi ni mwanaume.
Nimejaa ujasiri, nitatamka tu bila shida yoyote na sitokosea hata kidogo.
Pole sana, nakusaidia.
Samahani. Naweza nikaongea nawe kwa dakika chache?
Hamna shida.
Ni hivi Bakari, naomba uwe makini sana na watu ambao wanaokuzunguka, watu ambao wanaojifanya ni wema kwako, kumbe hawana nia nzuri na wewe, wanataka kupoteza.
Kwanza ni maajabu, alafu nimeshangaa. Yaani from nowhere umetoka, sijui umetokea wapi na unaniambia maneno kama hayo. Hasa mimi sikuelewi kwanza.
Nisikilize, kuwa makini sana na watu wanaokuzunguka, watu ambao wanajifanya wanakupenda penda sana, wako karibu sana na wewe. Hawa watu sio wazuri, watakuja kukupoteza.
Jamani,
Naam.
mbona mweza hapa Bakari kwa hofu? Shida ni nini?
Hamna, nilikuwa namuuliza tu kuhusiana na maji hapo.
Sawa.
Ni hilo tu.
Basi sawa.
Haya. Unaelekea wapi?
Nanyosha nyosha tu miguu.
Basi tunaweza tukaongozana.
Mbona umeniita haraka hivyo? Kuna nini?
Wewe dada wewe acha. Nimemwona Jamali na Bakari walikuwa na maongezi. Sasa katika yale maongezi dada, nahisi ni kama wananizungumzia mimi, kwa sababu hata wao nilivyowaona wako tofauti kabisa. Dadani hapa nipo na mawazo sana dada.
Si unaona, nilikwambia uwe mwangalifu. Kama Jamali akiendelea hivi, basi sisi tutakuwa katika hatari. Inabidi tufanye jambo la kumstopisha asiendelee kufanya upelelezi wake.
Jambo gani hilo dada? Kwa sababu nimeshajaribisha kabisa imeshindikana. Labda wewe una mbinu yoyote dada.
Ah, sawa. Mimi nina mbinu moja.
Jamali,
Naam.
najua mimi na wewe tumekaa muda mrefu tulikuwa hatupatani. Lakini kupitia lile swala ambalo umekuja ukaniambia na ukaongea na mimi, na kuna uchunguzi mimi baadhi nilikuwa naufanya mimi kama mimi, hasa sikukuelewa vizuri, labda unaweza nikaona nikutafute ili tukutane ukae, labda unaweza ukakaa ukanidadavulia ulikuwa na maana gani.
Unajua Bwana Bakari, mimi kusimamisha pale sio kwamba nilikuwa na nia mbaya na wewe. Ukiona mtu mzima anaongea jambo kwa msisitizo, jua kuna kitu ndani yake. Unajua yule mwanamke mimi naishi naye ni mke wangu, lakini tangu nimeanza kukaa naye kuna mambo ambayo nimeyagundua. Baada ya kuyafuatia kwa muda mrefu, nimegundua yule mwanamke sio mwanamke wa kawaida. Sasa nilivyogundua kwamba wewe umeanza kuwa karibu na yeye, nikajua tu moja kwa moja inawezekana na unaenda kuingia kwenye matatizo makubwa sana. Nikwambie tu, mimi yule mke wangu nimekaa naye kwa muda mrefu kidogo, lakini hivi siku za karibuni nimeanza kuona mabadiliko siku baada ya siku. Lakini baada ya kuona mabadiliko yanayotokea ambayo siyaelewi, sio ya kawaida, niliamua kumshirikisha shehe. Na shehe mmoja hivi nilimuita nikamwelezea, tukaanza kufanya uchunguzi pamoja mimi na yeye. Ndugu yangu, huwezi amini, tulichokuja kugundua sio cha kawaida. Yule mwanamke sio mtu wa kawaida, yule ni jini.
Sasa kuna siku moja nilikuja pale nyumbani kwako, wewe ulikuwa upo, nikamkuta mke wako katika uchunguzi wangu. Sasa baada ya kumkuta mke wako pale, nikaanza kumuuliza, maana nilikutana na mama yake sokoni, nilikutana na dada yake. Mama yake waga ni mgonjwa sana, na Zulfa sio kawaida yake kukaa muda mrefu bila kwenda kuangalia kule kwao. Sasa mimi nikasema ngoja nianzie uchunguzi hapo hapo. Nikamfuata mke wako. Baada ya kukutana na yule shemeji yako, akaniambia kwamba afiki. Nikaona ngoja nianzie hapa hapa. Nikaanzia hapo, nikamfuata mke wako, nikaanza kumuuliza. Nimemuuliza vipi nyumbani kwenu naenda na nini? Nikaona yani ninachomuuliza ni kama naye ananiuliza. Sasa hapo akanipa mawasiwasi, nikaanza kujua kwamba inaweza kuwa sio yeye.
Ehe, hapo hapo kwa mdogo wake. Mdogo wake bwana alikuwa anakuja kumtembelea mara kwa mara nyumbani. Siku moja amekuja amepotea katika mazingira ya kutatanisha pale nyumbani. Na anajaribu kumuuliza mke wangu ambaye ni mdogo wake, lakini haonyeshi ushirikiano wowote. Yaani haonyeshi kujali kwa namna yote ile. Sasa nikuulize Bwana Bakari, hivi katika kutembea tembea kwako huku mtaani, hujabahatika hata kumuona au kusikia habari zake zozote?
Hamna. Yaani ninatembea hiki kijiji chote, nenda juu huku, nenda chini, nenda kila sehemu, lakini sijaonana naye wala sijapata taarifa. Huenda labda unaweza kukuta labda amempotesha hata muua, maana
Kwa kweli ni tatizo kubwa.
tatizo ni kubwa. Angalia, si ndio yule pale?
Ndo yeye.
Aya, sasa muda kama huu sasa hivi anatembea huko huko, anaenda wapi?
Huko inakoelekea kuna shida huko.
Sasa hapa cha msingi, kwa sababu sisi tunataka kupata majibu ni nani, hem, tuende tumkute huko huko, tumfuatilie taratibu taratibu ili tujue huko anaenda kuonana na nani, anaenda kufanya nini.
Ila tuwe makini. Akitugundua tu tumeisha.